Na mwingine atoi sadaka, maombi yake wala asindikizi na sadaka, lakini bado anapokea majibu. Kuna mwingine akijitenga kwenye maombi kama ni siku 7 amejifungia ndani, hamna cha injili, hamna cha kuinjilisha, hamna cha nini, yeye anasema na Mungu tu. Lakini sio kwamba huwa apokei, naye huwa anapokea. Bwana asifiwe. Kuna mwingine maombi na kusoma neno, mvivu kidogo kwenye neno, lakini ana mistari yake miwili mitatu ameikaishikilia hiyo na anaisimamia hiyo, na Mungu naye anamhurumia, anamjibu kwenye hiyo hiyo. Bwana asifiwe. Na kuna mwingine hana muda sana kuimba tenzi za rohoni na nini, akiwa kwenye maombi yeye ni maombi na neno, maombi na neno, lakini si kwamba Mungu naye amtokei. Ndio maana nimesema kipengele cha 8 ni cha mwisho, lakini sio mwisho kwa umuhimu. Maombi na kujilinda na dhambi, hichi kimebeba vyote. Kama kuna Mkristo ana bidii ya kutoa sadaka, ana bidii ya kufunga na kuomba, lakini ni mwenye dhambi, moyo wake ni mchafu, ana hasara. Bwana asifiwe. Asitarajie kupokea kitu kutoka kwa Mungu. Kisoma ile Isaya 58 mstari wa kwanza mpaka wa 14, unaweza ukasoma kwa wakati wako, unaweza ukasoma kwa ufupi tu, lakini utasoma kwa nafasi yako. Ile Isaya 58 inaelezea namna gani tunavyoweza kwenda mbele za Mungu katika hali ya kuomba na utakatifu. Wewe utasoma tu nyumbani vizuri, lakini mimi nitasoma baadhi ya mistari. Utasoma ule mstari wa 4 unasema, anasema tazama ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Amfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo katika maombi ya kufunga na kuomba yaitao majibu, kuna vitu vya msingi inabidi uvifanye. Sio tu unajitesa tu na kujitaabisha nafsi yako kwa kukaa na njaa, wakati huku ni mchafu ndani ya moyo wako. Hayo maombi hayatapata majibu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukisoma hii Isaya 58 mstari wa kwanza mpaka 14, utaona jinsi Mungu anavyoeleza katika kujitoa kutafuta uso wake, katika kufunga, vitu gani ufanye, unatakiwa uwe mtu wa namna gani, na ukiwa mtu wa staili gani utakuwa unapoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Nimeeleza hapa kwa umakini, utasoma jinsi wa kuangalia wahitaji na nini, na vipengele hapa tumeviona hapa juu. Unapokuwa katika maombi ya kufunga, maombi na kujilinda na dhambi, hayo maombi yataleta majibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Basi Mungu akubariki. Tumekuwa na somo hili fupi kwa siku hizi tatu yenye vipengele 8, na ninaamini kwa kadri ya Mungu alivyokusudia kuna kitu umepokea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa wale ambao watatufuatilia kwenye mitandao, ninaamini kuna kitu wamepokea, na kama kuna namna moja ama nyingine Mungu amekugusa kutokana na mafundisho haya, basi pia zipo namba ambazo zinapita. Wewe unayetufuatilia, kuna namba zinapita hapo, ni namba za mtumishi wa Mungu wa mahali hapa. Kama una comment yoyote unaweza ukaeleza. Kama una sadaka, kadri Mungu anavyokusemesha unaweza ukafanya na Mungu akakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakwenda sasa kumwomba Mungu, tunakwenda kwa kujitakasa. Bwana asifiwe. Taanza na maombi ya utakaso. Kama Kipengele hichi cha mwisho cha 8 kinavyosema maombi na kujilinda na dhambi ni muhimu sana. Sasa kuna watu baadhi wanatenganisha dhambi na dhambi. Dhambi zingine ndio dhambi, zingine sio dhambi, mambo ya kawaida. Lakini nikwambie, jana nilitangulia kusema hakuna dhambi ndogo wala kubwa kwa Mungu. Kila dhambi itakupeleka jehanamu kama hujaitubia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu ameachilia neema ya sisi wenyewe kujikagua katika mioyo yetu na kuamua kujishusha mbele za Mungu na kuungama. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hiyo neema tunaitumia. Unaungama, Mungu anakusamehe, tunaendelea, unaona neema ya Mungu kwenye maisha yako. Lakini sio kwamba eti ule usengenyaji ule usengenya kidogo kwamba hiyo sio shida. Ni shida. Na unaweza usimuone Mungu kabisa katika maisha yako. Usione mkono wa Mungu, lakini unauona kwa sababu ile neema tunayoitoa. Jamani, sasa tuanze na toba. Kwa ile toba unaotubu ndio inasafisha hizo najisi. Lakini tunafanya dhambi sana kutokana na mazingira mbalimbali ya maisha yetu tunayoishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine tuko na mabosi zetu, na mabosi zetu wametuagiza majukumu kadhaa. Mimi natoka nataka ufanye A B C D, sawa? Na wewe ukasema sawa. Akiondoka ufanye. Bwana asifiwe sana. Akirudi, bwana ulifanya? Unamwambia sijafanya. Utamwambia bosi mambo yote yako sawa sawa, lakini ukufanya. Je, ni haki mbele za Mungu? Bwana asifiwe. Sio haki, lakini wewe unaweza kuona ni mambo ya kawaida. Naagizwa lakini mimi sifanyi, maisha yanaendelea. Lakini kwa Mungu ni kosa. Hata maandiko yapo na tumefundishwa kwenye somo la heshima namna ya kuwatii mabosi zetu, ni mabwana zetu wa duniani, ni kama kumtii Kristo. Lakini tunapuuza puuza maagizo yao, tunawadanganya danganya, tunaona ni maisha yanaendelea. Na wewe ni mlokole, unakuja kanisani unanena kwa lugha. Najua siku moja mimi nitamlaki Mungu hewani. Huyu bosi kitu gani, hata mjui Mungu huyu. Siku hiyo tukienda kule ndo mimi nitakuwa Lazaro, yeye atakuwa huyo tajiri. Kumbe na wewe huyu Lazaro, wote mnakuwa kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya mambo unayoona ni madogo madogo, lakini hakuna jambo dogo kwa Mungu. Ni kosa kosa. Kwa hiyo tunapewa nafasi ya kutubu. Kwa tunapokwenda mbele za uso wa Mungu, tunajikagua, tunaanguka, tustahili mbele zako Mungu, wewe ni mtakatifu na sisi tuko duniani, dunia imejaa kila aina ya uchafu. Kwa namna moja ama nyingine tunanajisika. Bwana asifiwe. Unaweza ukanajisika kwa kuona tu. Yaani kuna picha fulani fulani ambazo zinapita pita tu kwenye uso wako, wewe ni mwanadamu. Ukajikuta tayari baada ya hapo moyo wako unaanza kubeba mawazo ambayo sio sawa. Mpaka unaanza kujihukumu, kwa nini wazo hili linakuja? Lakini kuna picha zimepita pita mbele yako ambazo si nzuri. Bwana asifiwe sana. Zimekunajisi. Ndio maana mtu akitaka kujitoa kwa Mungu siku kadhaa anajificha mahali pa utulivu, hataki kuzunguka zunguka. Kwa nini hutaki kuzunguka zunguka? Na kwa nini kwenye maombi wanasisitiza tuwe tumefumba macho? So principle ya kuomba kwamba ni lazima tufumbe macho. Sisi Wakristo uombaji wetu hauna masharti, lakini kwa nini tunasisitiza kufumba macho? Kwamba usipate uzia mwingine, moyo wako utulie, utafakari Yesu tu msalabani, upate utulivu wa rohoni. Bwana asifiwe. Usiweze kujinajisi, ubaki wewe na Mungu. Huu ni mwili. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tunajichafua. Kwa hiyo ni lazima twende kwa dhati kabisa, usiende kimasiara masiara, sababu Mungu naye anaangalia ile toba ya ndani. Ukienda tu ndo kawaida yao, kabla tujaanza kuomba unaomba toba, kabla tujaanza maombi ni toba, na mimi naomba toba kimasiara, yani kimazoea. Sio, omba toba kwa kumaanisha kwamba wewe Hauko sawa sawa, wewe hujakamilika mbele za Mungu. Unahitaji Mungu kila siku akusafisha, kutengeneze. Bwana Yesu apewe sifa sana. Baada ya hapo tutakwenda sasa kuvunja na kuharibu yale maombi ya vita, yale wale wanaozuia wale, tukawavunje, tukawasambaratishe kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi baada ya hapo tutaendelea na mambo mengine ya maombi, au kama Roho Mtakatifu atatuongoza jambo, basi naweza nikalisema tukaliombea pia. Bwana asifiwe. Basi naomba wimbo wa kuabudu kuelekea katika maombi.
Watujua vyema Bwana, tukoje mbele zako. Watujua, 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 watujua,
Tazama Bwana, unatujua vyema, unatujua vyema Bwana, hatuwezi kujificha mbele zako. Unayajua maisha yetu, unajua kuingia kwetu na kutoka kwetu, unajua mawazo yetu Bwana, matendo yetu unayajua. Yesu, mipango yetu unaijua. Hatuwezi kujificha mbele zako Bwana, vitu vyote ni wazi mbele zako Yesu. Hakuna hata mmoja anayestahili